Naam.
Tarehe 9.
Hali yako? Kwema. Unasema? Nampima mtu, subiri nimalize kumpima kama dakika 10 hivi alafu nipige ni sawa. Mpe tu chake awe nacho. Naomba dakika 10 hivi, kuna mtu namalizia kumpima. Dada, wiki moja unaizungumziaje?
Eh?
Dawa simekunywa wiki?
Wiki mbili.
Hii ni wiki ya pili.
Wiki ya pili.
Leo nimemaliza wiki mbili.
Wiki mbili unaizungumziaje?
Wiki mbili. Kifua kilichokuwa kinaniuma kiliisha na kikohozi kile kiliisha.
Sikusikii.
Nasema kifua kilikuwa kinaniuma kiliisha na kikohozi. Kilichobaki na kuna naishiwa nguvu kwa vipindi vipindi hivi. Naishiwa nguvu.
Kwa muda gani na muda gani?
Yaani inaweza ikawa hata jioni afu ikaenda kama masaa 4 5 hivi. Naishiwa nguvu mpaka miguuni. Moyo unakuwa unaenda mbio.
Bwana, umemsikia mkeo?
Namsikia.
Wewe mtazamo wako kwake kwa muda wa wiki mbili ukoje?
Mimi nikimwangalia ni tofauti na nilivyomleta hapa. Huo ndio ukweli tu. Sema tena jana usiku nilikuwa alivyoniambia kwamba anapata kwanza, mara ya kwanza niambia nikinywa dawa nasikia kama, nikaambia lazima unieleze kwa sababu na mimi na element ya kiudaktari mbali kwa huduma yake. Kaambia unasikia kizunguzungu kama kizunguzungu au kama kizunguzungu cha njaa, kwa sababu kuna vitu viwili, kuna kizunguzungu cha ugonjwa na kizunguzungu cha njaa. Akasema nasikia kama Kaambia sasa kishamaliza kula ile dawa kwenye ule muda unaosikia kizunguzungu, sababu nilimstopisha asiende kazini kwanza wiki yote kula chakula. Kishamaliza kula chakula alafu utakuja kunipa taarifa kwamba hicho kizunguzungu kimeendelea au hakiendelea. Akala chakula. Taarifa aliyonipa nikishamaliza kusema si kizunguzungu. Sasa nikamwambia mimi kwenye utaalamu wangu hiyo ndio dawa. Dawa ambayo unaimeza inakata appetite. Hiyo ni tatizo huko mbeleni. Kwa sababu dawa inatakiwa kula upe appetite ya kula ili mwili upate kujijenga. Haya. Hilo likaisha. Nikamwambia kifua najisikiaje? Akasema kifua kimebaki kidogo. Nikamwambia sasa ukipiga mahesabu ya dawa kwa wiki moja au kwa siku tatu, kwa sababu hapa tulikuwa tujamaliza hata wiki, nimekupa nafuu hivyo, hiyo mimi kwangu ni dawa.
Na nikamwambia mimi ninavyokuona sijisikii. Kwanza wewe unatakiwa ni utuambie unachokijisikia ndani, lakini ninavyokutazama yani ile nuru imerudi kuliko ambapo nilipokuwa nafanya maamuzi ya kusema ngoja niende kwa daktari. Sasa wewe unatakiwa unielezee cha ndani, lakini mimi cha nje naona. Juzi nikamuuliza usiku, akasema kifua kimeisha, tumbo limeisha. Ile njaa ukila unaisikia? Kila njaa siisikii. Sasa kesho kutwa baada ya kumaliza ile wiki, baada ya kupigia ile simu, siku ya kwanza ya pili nikamwambia ya tatu naenda kazini, beba vitu vyako. Kanunua hizo chupa hizo dawa zote, nenda. Alafu tuone huko si unakuwa huko una move, tutaona mabadiliko mengine. Jana ndo juzi akaja akasema nafika mahali napata kizunguzungu kama anaishiwa nguvu na nini. Nikamwambia mimi kwa mtazamo wangu sio dokta, unaweza kanywa dawa kumbe kuna tatizo lingine ambao lilikuwa lijajitokeza, lilikuwa linasubiri kwenye muda. Sasa huu muda umefika, ndio linajitokeza kwa sababu ya dawa. Jana nilipokuja usiku, mimi muda wangu ni kuingia kazini, nikatoka usiku kidogo. Akaja akasema, akamwambia sasa usingenisubiri mimi, sababu tayari hata na daktari alishakwambia wewe mpigie kama kuna shida aeleze, lakini kwa sababu na program ya kwenda kumuona leo, lakini nikamwambia mimi bado kwangu hilo sio tatizo, kwa sababu dawa ni ya mwezi mmoja na wiki mbili au moja au ngapi.
Mbili.
Leo ni wiki mbili, na maana bado kuna wiki zingine tatu. Kama yaani hapo kama kuna mwezi mmoja kasoro. Mimi kwa mtazamo wangu naona anakuwa happy kwa kweli, jinsi ninavyomuona na jinsi ninavyomueleza.
Okay.
Tatizo nikampa jana asubuhi kama nampa semina, nikamwambia sasa takiwa uingie, nilimtumia linki ya kwako. Nikamwambia ingia, kwa sababu elimu kwanza ni kujifunza. Jifunze. Mimi I'm sorry, kwa upande wangu mimi siangalii mtu. Mimi najiangalia movement ya kutafuta maisha ya kulala ni ya kwangu. Yaani sitaki kujua ni wangapi, nataka kujua mimi, alafu mimi ndio nilete watu wengine, kwa sababu mimi ndio bango. Kamba sasa hawa walioko hapo hapo, mimi nataka uingie, kama una MB niambie nikupe za kutosha, utafute muda, nimekutumia link, anza kujifunza, jifunza hiki, mazungumzo haya, sababu hiyo ndio elimu iliyotupeleka shule. Sababu ukienda shule hivi ukasimama mwalimu akanyamaza ukatoka, bado umeenda shule. Lazima mwalimu aongee, ambao ukimsikiliza utajifunza vitu vingine zaidi na hicho unachokitumia. Lakini kwa upande wangu naona nakwenda vizuri na ni maombi yangu kwa Mungu. Tukimaliza tuwe tumemaliza, tukamshukuru Mungu. Nawe Mungu aendelee kukupigania. Juzi niliona clip moja wanasema nataka kwenda kumwangalia mtu wa nani Manyara. Nikawa naifuatilia, akasema nikipata muda takutafuta nitume hela mafuta. Yaani ndio kazi tunayotakiwa kuifanya. Unavyozungumza huko.
Halo. Sawa, nivumilie kidogo, dakika 5 tu.
Mimi unavyozungumza, kwa sababu huko huko unakokwenda nipo, najua akili zetu.
Saa nyingine kama juzi niliangalia moja unaeleza ile ya Zanzibar na figisu ile na nini. Nikasema nitakuja kumpigia. Unajua shida tulio nayo, watu wakikuwahi kukushika akili, wamekushika kila kitu. Sasa wazungu wameshatusika akili. Yaani ndani ya akili ndio kuna maamuzi, ndio kuna nini, ndio kuna nini. Alafu wanapokushika na akili wanakuja na hela.
Ndio wanakumaliza.
Watanzania sisi ni mafisi. Yaani lazima tuzungumze kweli. Hata ambapo hamna hela, kwa sababu unakuahidi fisi anasema miguu itadondoka kesho. Alafu naenda mwendo mkubwa. Alafu anaona alipokwenda hajapata. Kurudi ni safari ndefu. Anaweza kufia njiani na njaa. Ndio safari tuliyo nayo. Sasa mimi huko nipo, najua changamoto nyingi sana. Yaani mpaka nasema wala kuna mahali hata usiongee, watu watakuja. Yaani sisi ndo mabango tunaotembea. Bwana ndugu yangu njoo watatu twende. Twende. Wa mwisho ataguswa. Kwa sababu na mimi nilimwambia mke wangu, nilimwambia mheshimiwa anahitaji kumwona rais. Nilimsikia kwenye tukio.